Kila kitu kimekwenda sawa, tumekuwa na safari nzuri na tumefika Rwanda vizuri na tumecheza mchezo vizuri, umemalizika salama, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini la pili, tumekuja kwenye sherehe za Rayon Day na safari hii hatukuwa na roho mbaya kama mwaka jana. Mwaka huu pia kwenye sherehe za Rayon Day tumewachangia goli moja. Young Africans Sports Club tumewachangia goli moja Rayon kwenye sherehe zao, alafu tukafunga tatu zetu. Kama tulikuwa na roho mbaya, maana yake ndo zile nne za Kaizer, lakini sisi tukasema tuwachangie na sisi mchango wetu Rayon Sport, sherehe iwe nzuri. Naomba niwaambie mashabiki na wanachama klabu yetu Young Africans, walichokiona hapa siku ya leo kimetengenezwa kwa siku 11 tu. Hakijawahi kutokea duniani timu ikawa kwenye pre-season within 11 days ikawa na performance hii. Kwa sababu cha kwanza kwenye wiki za kwanza za pre-season lazima ujenge sana fitness ya wachezaji, lakini angalia equality, watu ndio kwanza wamekutana, wana siku 10 tu, yaani hizo 11 plus na safari. Ukitoa safari maana yake tumetrain kwa siku 8, lakini umeona quality bado kunakuwa kuna chemistry inapatikana vizuri, lakini quality individual ni hatari. Niwaombe tu wana Yanga tusiongee sana, tuwe watulivu, mambo yaendelee kupikwa. Hichi kikombe kuna mtu atakinywa inshallah. Hichi kikombe hichi kuna mtu atakinywa. Kwa hiyo kuwa na subira, wala usitambe sana. Nimeshuka jukwaani, watu wa kwanza kuongea nao ni Offen Chikola na Edmund John. Nikawaambia nyie mnajua sana mpira, mnajua sana boli, ipo kwenye miguu yenu kuamua kwenda juu zaidi au kushuka chini. Umesikia bwana? Nikamwambia mnajua sana mpira, ni nyie kuamua muende juu, wala mfanye sana kazi au muamue kuridhika, lakini quality yenu ni unbelievable, mnajua sana boli.
Wananchi wamesafiri, wamefika hapa na wameondoka na burudani. Lipi unalo la kuzungumza nao?
Niwashukuru sana mashabiki wa Young Africans kutoka kanda ya kati, kanda ya Ziwa, Dar es Salaam, wamekuja kwa wingi, wametusupport sana na tumewafurahisha siku ya leo. Hofu yangu ni kwamba tunaweza tusialikwe tena mwakani popote pale, labda kama Man City watakuwa na kombe lao au Liverpool Cup au Arsenal Cup au Real Madrid Cup, ndio tunaweza tukapewa mwaliko, lakini kwa Afrika Cup shaanza kuonekana ni hatari.